Ahlan wa sahlan wa marhaban, mtazamaji wa kipindi pendwa kabisa cha Da'wa, ni kusalimu kwa maamkizi yaliyokuwa mazuri, nayo ni assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, na kisha nikukaribishe tena katika jamvi hili ambalo wakati wote tangu msimu wa kwanza umekuwa ukikuletea chakula cha roho, lakini vile vile maarifa ya kujua dini yako, lakini vile vile miongozo mbalimbali ya kukusaidia leo na kesho akhira yako. Nayekuletea kipindi hiki ni mimi mwenyeji wako Brother Saleh, lakini pamoja nami niko na mgeni wa kudumu Sheikh Musa Kundecha. Tumependeza vizuri kabisa mimi na Sheikh Kundecha kwa udhamini wa Kanzuland. Karibu Sheikh Kundecha.
Shukran inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji.
Kwa niaba yao, wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Inshallah kheri, asante.
Naam, Sheikh Kundecha, Ramadhani imeanza kuyoyoma, inasogea sasa, masiku yanakatika, kumi la kwanza hili linazidi kupungua.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka, bila shaka, kweli kweli,
Tulikuwa na moja lakini sasa si moja tena.
bila shaka, bila shaka,
Lakini katika mtiririko wetu wa vipindi vya da'wa tulizungumza kwamba tunaitafuta Ramadhani ndani ya dini, lakini tukasema tuanze mbali, tuizungumze dini na misingi yake na nguzo zake.
bila shaka, bila shaka, bila shaka, bila shaka,
Na katika kipindi kilichopita tulikuwa tunajadili nguzo ya kwanza ya dini ambayo ni al-Islam, na tukazungumza baadhi ya mambo, tukazungumza shahada na swala.
Ndio,
Muda ukatutupa mkono.
bila shaka, kweli.
Na leo umetuandalia nini katika yaliyobakia?
Kwa sababu tulizungumza nguzo ya kwanza ya dini ambayo ndani yake inazungumzia nguzo tano za Uislamu, na tulizungumza shahada, tukaizungumza na sala.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukienda katika nguzo za Uislamu, ukizungumza shahada na sala, utabaki una lazima uhitaji ya zaka, lazima uhitaji saumu, lazima uhitaji hija.
Ndio. Ndio. Barabara.
Hizi tano zinazokamilisha nguzo tano za Uislamu kwa pakeji yake kwa pamoja.
Ndio.
Hii ni katika moja ya nguzo za dini.
Sawa sawa.
Alhamdulillah, katika eneo la zaka,
Ndio.
zaka ni sawa na kusema ni fungu maalum la mali linalotolewa na watu maalum kwa wakati maalum na kupewa watu maalum.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Hili linaitwa zaka, au ni kutoa mali kwa njia ya fardhi, ni wajibu katika nguzo ya Uislamu.
Zaka. Ndio.
Lakini ukiitaka maana yake ni fungu maalum la mali, si mali yoyote, ni fungu maalum la mali linatolewa na watu maalum, linatolewa wakati maalum, wanapewa watu maalum.
Watu maalum, wakati maalum, Watu maalum. Sawa sawa.
Malengo na madhumuni yake kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khudh min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha, chukua kutoka katika mali zao sadaka, uwataharishe na uwatakase kwa mali hizo. Jambo linaweza kuja kama msamiati mpya ni kusikia zaka inatajwa sadaka.
Imeitwa sadaka.
Kwa lugha ya Qur'ani, zaka na sadaka vina maana moja, isipokuwa zaka inatolewa kwa njia ya wajibu na sadaka inatolewa kwa njia ya hiari.
Ndio. Ndio.
Sasa mkao wa sentensi ya aya ya Mwenyezi Mungu, khudh min amwalihim sadaqa, chukua kutoka katika mali zao sadaka, kwa mujibu wa amri hii ya kuchukua, sio kuwaacha watu watoe kwa hiari zao.
Watoe wenyewe.
Basi maana ya neno sadaka hapa inasimama badala ya sadaka inakuwa ni zaka.
Inabadilika. Zaka. Sawa sawa.
Kwa nini uchukue? Tutahirihum, wataharishe kwa kuchukua huko, wataharishe.
Ndio.
Watuzakihim biha, na uwatakase kutokana na hiyo mali utakayochukua.
Ndio.
Maana ya kutaharika na kutakasika, Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake, eneo lingine Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, katika mali wanazomiliki watu waliopata kingi kuliko mahitaji yao, ndani yake haqu ma'lum, zimo haki zinazojulikana za nani?
Maalum. Al-mahrum. Ndio.
Lisaili wal mahrum, kwa wale wanaoomba waziwazi na hata wale wanaojizuia kuomba lakini wana shida. Sasa ifahamike, Mali wanazomiliki matajiri ndani yake zimo haki za wengine.
Ndio. Mm.
Taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependelea jambo liwe liko hivyo, baadhi ya riski za watu kazipitie shewa kwa watu wengine, ili kujenga insafu na mahusiano mazuri kati ya walionacho na wasionacho.
Mm. Kwa watu wengine mazuri na wasio nacho.
Kimaumbile hiki hivi, mwanadamu akikusaidia, kama Waarabu wanavyosema, jubilatil qulubu hubbu man ahsana ilayhi, nafsi ya mwanadamu hulazimika kumpenda anaifanyia vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo dhana ya mwenye uwezo kutoa chake kumpa asiye na uwezo, jambo hili linazalisha mapenzi kati ya aliye nacho na kati ya asiye nacho.
Mm. Mm. Na asiye nayo.
Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaliweka hili jambo maalum liwe msaada wa kuwafanya wanajamii wawe kitu kimoja, wawe na mahusiano mazuri, ingawa watatofautiana katika vipato vyao.
Mm. Kimoja. Mm. Vipato.
Akachukua riski za watu wengine akazipitisha kwa watu wengine, na akawataka watu hao wakumbuke kwamba ndani ya mali walizonazo zimo haki za watu wengine, wazitoe kwa wakati, wazitoe kwa nidhamu, wazitoe kwa utaratibu, ziwafikie walenga kutatua matatizo yao.
Mm. Za watu wengine. Matatizo yao.
Wakati mwingine wanachuoni wanasema wako watu ambao hawawezi kusimamia mambo yao wakiwa wenyewe.
Ndio.
Watu hao wanahitaji kusimamiwa. Kwa hivyo katika msingi huu huu baadhi ya mali zao zimepitishwa kwa wengine, kwa sababu wao wanalo tatizo la kushindwa usimamizi wa kitu kama anacho.
Kwa wengine.
Kwa hivyo kikisimamia na mwingine kinamfikia kwa wakati, linakuwa ni jambo zuri.
Ndio. Nzuri.
Kwa hivyo hili ni jambo zuri sana la zaka, kwa sababu linajenga mahusiano mazuri kati ya wanajamii, lakini pia wanasema ni sehemu ya utawanyaji wa mali katika mfumo wa uchumi wa Kiislamu.
Mm. Ndio. Naam.
Zaka ni sehemu ya utawanyaji wa mali na rasilimali katika uchumi wa Uislamu.
Mm. Wa mali. Mm. Ndio.
Katika uchumi wa Uislamu mali itatawanyikaje? Itoke kwa mtu mmoja iende kwa mtu mwingine, inakwenda kwa njia ya zaka.
Mm. Ya zaka.
Na ndio maana aya inayohimiza zaka inayosema innamas sadaqatu lilfuqarai walmasakini walamilina alaiha, hakika zaka na sadaka zinapewa mafakiri, zinapewa maskini, zinapewa wafanyakazi wanaohudumia jambo hilo, ili kuruhusu zaka isitolewe kienyeji, itolewe kwa malengo.
Mm. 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 Ndio. Ndio.
Kwa hivyo liwepo kundi la watu, wawepo watu wataalamu wanaoweza kujua hali halisi ya dhiki ya wananchi ikoje, na wawape kulingana na hitajio lao, wawape kulingana na hali halisi walionayo.
Sawa. Mm.
Nafikiri hapa somo la ujasiriamali lina mahusiano makubwa sana kati ya zaka na ujasiriamali.
Mm.
Hili kundi la watumishi linataka liwaandae masikini, kuwafanya kuwa wajasiriamali na kuwapatia mitaji kutoka kwenye fungu la zaka, kwa sababu zaka ukishapewa unataka ujiendeleze kutoka hapo ulipokuwa uende mbele zaidi.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Ndio maana ikaja hapo alamilina alaiha, lazima wawepo wataalamu watakaosimamia jambo hilo ili waweze kuzikusanya kutoka kwa matajiri kwa wakati na namna nzuri, lakini waweze kusoma mahitaji ya jamii yalivyo, lakini wawajue na wahitaji walivyo, mapungufu, kasoro zao na sababu za uhitaji wao kwa namna walivyo, kwa sababu kuna wengine wana matatizo ya uhitaji mkubwa, kumbe hawana elimu tu ya ujasiriamali.
Wala. Mm. Ndio. Mm. Mm. Sawa sawa.
Naelewa vizuri eh?
Mm.
Kwa hivyo hili kundi la wafanyakazi liwajue wahitaji na sababu za uhitaji wao kwa kiwango kikubwa.
Ndio.
Ikiwa ni tatizo la ujasiriamali, kutokuwa na ujuzi wa utunzaji wa fedha, kutokuwa na ujuzi wa uzalishaji mali, basi wao kabla ya kupewa zaka wafundishwe namna ya kuzalisha mali, baadaye wapewe mitaji itakayowezesha kuendeleza maisha yao na ya familia yao kwa namna nzuri.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hivyo utaona dini inatazama maslahi ya umma kwa jumla.
Mm. Kwa ujumla.
Mbali ya kuwa zaka ni amri katika Uislamu, ni nguzo katika Uislamu, lakini sababu yake ni kuweka maisha ya wanajamii kuwa katika hali nzuri, kushughulikia matatizo ya umaskini wa kijamii na kuweka njia bora inayotambulika ya kudumu ambayo kila wakati itakwenda ikitoa huduma sahihi kulingana na watu vile walivyo.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo hili ni jambo la msingi sana katika dini yetu.
Mtazamaji wa jamvi hili la dawa, bila shaka utakuwa umeokota mawili matatu ya kukuongezea thamani na maarifa Kwa nyinyi ambao mnatufuatilia na pengine mmeruzukiwa zaidi ya kile ambacho mnakihitaji kwenye matumizi ya kila siku, mjue kabisa kiwango fulani kimewekwa, mkifikia kiwango hiko kuna utaratibu maalumu wa kutoa kiasi maalumu na kuwapa watu maalumu kama zaka, kama alivyoeleza mgeni wa kudumu Sheikh Kundecha. Shekhe, katika utaratibu ulioueleza umewataja wala amilina alaihim, watu ambao wanaifanyia kazi zaka.
Naam.
Bila shaka hili ni kundi maalum ambalo linatakiwa liwepo pengine kwa ajili ya kuratibu zoezi zima, ukusanyaji pamoja na ugawaji.
Ndiyo. Bila shaka, na ugawaji.
Pengine mtazamaji wa kipindi cha Dawa anaweza kuwa na maswali, na wapata wapi watu wa namna hiyo ndani ya nchi yangu?
Alhamdulillah.
Naam.
Sheikh Saleh, watu hawa wapo, ilo moja.
Ndio.
Watu hawa wanatengenezwa, jambo la pili.
Ndio.
Watu hawa wapo kwa sababu zipo taasisi zinazojishughulisha na ukusanyaji wa zaka.
Ndio.
Zipo taasisi hizo, lakini tunasema zipo taasisi za Kiislamu ambazo ni taasisi za kijamii. Kwa mfano, msikiti ni taasisi ya kijamii.
Ndio. Ndio.
Mahali ambapo pana msikiti na hakuna kitengo cha ukusanyaji wa zaka, msikiti ule unao wajibu wa kuwa na kitengo cha kimsikiti kinachoweza kuratibu zoezi la ukusanyaji wa zaka na sadaka.
Ndio. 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 Ndio.
Naeleweka vizuri? Kundi hili lisiwe kuchaguana kwa sababu ya watu kuwa karibu ya msikiti.
Ndio.
Hapana, hili ni kundi la kitaalamu, hili ni kundi la wajuzi ambao watafanya kazi ya kuraghibisha waumini walio na uwezo
Ndio. Ndio.
waweze kutoa zaka zao, lakini pia kuwafahamisha waumini kwamba unao uwezo.
Ndio.
Kwa sababu dhana ya uwezo imekuwa msamiati mgumu kidogo.
Sawa sawa.
Tukizungumza habari ya utajiri, kila mmoja ana kipimo chake cha kuwa utajiri ni kitu gani.
Ndio.
Lakini utajiri wa zaka ni utajiri unaoitwa nisabu.
Ndio.
Kila Muislamu anayemiliki nisabu.
Ndio.
Nisabu ni kiwango cha mwanzo cha mali aliyonayo mtu ikawa na sifa ya kutolewa zaka kama mwaka utakuwa umetimia.
Ndio.
Na njia rahisi ya kuifahamu nisabu ni kulinganisha thamani ya gramu 85 za dhahabu.
Ndio.
Tukiashumu gramu moja ya dhahabu inauzwa 200,000, gramu hiyo tutaizidisha mara 85.
Ndio. 85.
Mara 85 maana yake jumla yake hiyo, mwenye kufanya biashara, mwenye kumiliki mali inayolingana na thamani hiyo kwa wakati huo, kwa sababu kama tunavyofahamu zaka au dhahabu inapanda na kushuka.
Na kushuka.
Kwa hivyo bei yake na nisabu itapanda na kushuka kwa kuzingatia mabadiliko ya bei ya dhahabu kwa kipimo cha gramu 85.
Na kushuka. Na 5.
Kwa hivyo tukichukua kwamba mtu anayo biashara inayofikia milioni 17, ukiwa na biashara inayofikia milioni 17, wewe ni tajiri unayotakiwa kutoa zaka.
Ndio.
Sio uwe na mabilioni, uwe na biashara ambayo thamani ya gramu 85 ya dhahabu kama inafikia kwenye biashara yako, kwa hivyo wewe utakuwa una sifa ya wewe sasa kutoa zaka.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kwa mabadiliko ya nyakati tofauti, zaka inaweza kuwa hata mtu mwenye mtaji wa milioni 8, milioni 9 kwa mfano, ikiwa thamani ya dhahabu imeshuka, gramu moja inakuwa ni 100,000.
Imeshuka.
Maana yake mwenye biashara ya milioni 8 na 500,000 anakuwa na sifa ya kutoa zaka.
Na lakini
Kwa hivyo watu wote walio na biashara wana wajibu wa kukagua biashara zao, kwa sababu zinaweza zikafikia wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa anapitisha riziki za watu wengine katika shughuli zao.
ndio. Ndio. Sawa sawa. Katika biashara. Sawa sawa.
Kwa hivyo kila mfanyabiashara na kila mwenye kumiliki mali akague mali yake kila mwaka inapofikia. Je, imefika katika nisabu? Ikiwa katika nisabu, anatakiwa kutoa zaka.
Ndio.
Na akiwa ni mfanyabiashara atatakiwa kutoa zaka baada ya kuangalia nisabu, baada ya kutoa madeni anayodaiwa yeye, na baada ya kuhesabu madeni anayowadai watu ambayo ana hakika kuwa atalipwa.
Ndio. Ndio. Atalipa.
Kwa hiyo thamani hiyo ikipigwa ikifikia nisabu, huyu sasa atatakiwa kutoa zaka.
Zaka.
Na kwa sababu upo uwezekano mtoa zaka mmoja akatoa kidogo sana, Kwa hivyo jukumu la alamilin ni kuwapitia watu mbalimbali na kuwapa elimu juu ya zaka na kuwapa umuhimu wa kukusanya.
Mm. Ndio. Ndio.
Inawezekana zaka iliyotolewa na watu 10 akapewa mtu mmoja, naeleweka vizuri, kulingana na hitajio, na kwa maana hilo jambo ndilo litakaloweza kumsaidia mtu huyo kimtaji kutoka mahali alipo kwenda mahali pengine.
Mm. Sawa sawa. Sawa. Mm. Msaidie. Mm. Sawa sawa.
Naeleweka vizuri kwamba hilo jambo la msingi sana, alamilina alaiha ni eneo muhimu sana.
Mm. Mm.
Sasa tusichaguane kwa kujuana, tusichaguane kwa ukaribu, hapana.
Sawa sawa.
Hii ni sifa. Kwanza ni sifa inataka watu wacha Mungu ambao watapokea mali wasiingize tamaa ya kujifikiria wao, lakini lazima wawe watu wajuzi, wajue sababu za umaskini wa wanajamii zinatokana na nini.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Kabla ya kuwapa mali hiyo, wawaelimishe hao wanajamii, kwa sababu zaka ni mtaji anaopewa mtu kujiendeleza, atoke katika hatua duni aliyokuwa nayo aende katika hatua bora zaidi.
Mm. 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 Hatua nzuri.
Zaka sio hela ya chakula, wala zaka sio ya kulipa bili ya maji.
Ndio. Mm.
Zaka ni uwezeshaji kumfanya aliye na uwezo wa chini ajikwamue kutoka hali duni aliyokuwa nayo aende katika hali bora zaidi.
Kutoka. Mm. Mm.
Kwa hivyo alamilina alaiha wana jambo kubwa sana, sio kuwaelimisha watoa zaka tu, lakini pia kuwaelimisha wanajamii wasio na uwezo, ili wakati utakapofikia wao kupewa zaka wazielekeze katika utendaji, uwekezaji moja kwa moja, kwa sababu tabia ya fedha bwana, ukiwa hujapata fedha muda mrefu, siku ukiipata siku hiyo unafikiria mambo mengi sana.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Uwekezaji. Mm. Sawa sawa. Mm. Mm. Ndio.
Ulikuwa hujala ngisi, utataka ngisi siku ile ule, ulikuwa hujanunulia mkeo nguo, utafikiri umnunulie nguo siku hiyo, naeleweka vizuri.
Ndio. Nguo. Mm.
Ulikuwa hujala mboga saba, utafikiria sasa nawe uanze kula mboga saba.
Sawa.
Kwa hivyo lazima elimu itoke kwa pande zote mbili, elimu itoke kwa watoaji, elimu itoke kwa watoaji, kwa wapokeaji.
Mm. Mm. Ndio. Wapokeaji. Mm.
Kwa hivyo nafikiri ni jukumu la taasisi, mahali ambapo hakuna kitengo cha zaka karibu, taasisi ya kijamii ya kwanza ni msikiti, unajumuisha watu wengi sana.
Mm. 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 Sawa sawa.
Kwa hivyo pale ndani yake iteuliwe kamati maalum inayoweza kushughulikia zaka na sadaka, na isiwe kuteuana tu, ni kuangalia watu kwa sifa zao, ucha Mungu, ujuzi wa kufanya jambo hilo, na wafanye kazi hiyo lillahi taala.
Mm. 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 Ndio. Mm. Ndio.
Wafanye kazi kuelimisha watoaji, wafanye kazi kuelimisha wanaopewa na wanaopokea, ili mradi zaka iende ikafanye kazi iliyokusudiwa.
Ndio. Mashallah, maelezo mazuri kabisa Sheikh, tumefaidika.
Bila shaka,
Bila shaka mtazamaji wa kipindi cha Dawa, na wewe pia utakuwa umeokota ya kwamba kama unajiona unakaribiana na sifa za watoaji, usibweteke ukasema hakunifata mtu au hakuna, sijawahi kusikia taasisi fulani ndio inakusanya zaka. Umeambiwa taasisi ya kijamii iko, sogea msikitini, jieleze. Pengine unaweza ukawa wewe ni asbabu ya wenzio wanaostahiki kutoa zaka nao wakaungana na wewe mkaweza kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
bila shaka,
Na shekhe, ukifuatilia vizuri amri hii, baadhi ya watu wanastahiki kuitekeleza, lakini kumekuwa kuna ukakasi sana.
ndio kuna ukakasi wanaotakiwa kuitekeleza Sheikh Saleh ni wengi mno, lakini watu hawadhani, wao wanadhani jambo hili linawahusu matajiri.
Ndio. Mm.
Utajiri wa zaka ni kumiliki nisabu.
Mm. Sawa sawa.
Utajiri wa zaka sio utajiri huu tunaufahamu wa kidunia, ni kumiliki nisabu, na nisabu ni thamani ya gramu 85 ya dhahabu kwa bei ya soko ya wakati husika na eneo husika.
Ndio. Ndio. 85. Mm. Ya wakati husika. Sawa. Shekhe, mfano nimeajiriwa, pato langu kwa mwezi linafika milioni 10 nalipwa, kwa mwaka linafika milioni 120,
Ndio, bila shaka, bila shaka, sawa sawa.
na mimi nastahili kutoa zaka?
Utastahiki kutoa zaka kama mshahara wako unakusanyika mpaka mwisho wa mwaka, mshahara huo umefikia kiwango ukilinganisha na nisabu, upo inalingana, utatakiwa kutoa zaka.
Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Lakini kama haikusanyiki, kuna hali iko hivi, inawezekana tuchukue mwaka huu wa kidunia, Januari Desemba, ni mwaka unaoeleweka kwa urahisi kwa kila mtu.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Januari mimi na milioni 50, kiwango cha zaka nisabu ni milioni 20, nayo sifa ya kutoa zaka, ila siwezi kutoa kwa sababu mwaka haujatimia.
Ndio. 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 Haujatimia.
Sharti la zaka, ile mali lazima ifikishe mwaka kwanza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Januari na milioni 50, mpaka kufika Desemba nimebaki na milioni 10.
Mm. Mm.
Kiwango cha nisabu ni milioni 20.
Ni 20.
Maana yake mapato yangu au mali yangu imeshuka, sina sifa ya kutoa zaka.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Ndio. Mm.
Mwaka ulipotimia mali yangu iko chini ya kiwango kinachotakiwa kutoa zaka.
Mm.
Kinyume chake, Januari mimi na milioni 10, sina sifa ya kutoa zaka, lakini imeendelea
Mm. Toa zaka. Sawa sawa. Mm.
kupambana.